Tumeteleza wapi kwamba taarifa hazikufika kuwahamasisha zaidi watu wa Morogoro?
Mimi nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni taswira ambayo tumejenga sisi wa Tanzania ya mazoea, kwa sababu hata mimi mwenyewe asubuhi hii sikuamini kama saa 12 in time itaondoka hii gari, lakini kweli imeondoka in time 12 net tumeondoka Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii kwetu ni fursa na
Jambo hili limekuwa ni jambo la siku ambalo linasubiriwa sana Morogoro sana, na ushahidi ni huu wa asubuhi kwamba watu wameondoka Morogoro, wameondoka Dar es Salaam saa 12 na saa 1, saa 2 kasoro dakika 10 wako Morogoro.
Habari za asubuhi abiria wetu wapendwa mliokuja hapa.
Kwa mwendo wa aliondoka na basi saa 12. Saa hizi atakuwa anatafuta Mlandizi au anaitafuta, na sijui kama amefika Chalinze. Kwa hiyo hilo ni jambo moja kwamba kwenye time factor kuna watu wengi watakuwa wanaweza kuja kutoka Dar es Salaam, anafika hapa saa 2, saa 12 anaondoka, anarudi, amepata masaa 10 ya kufanya biashara Morogoro.
Habari za asubuhi abiria wetu wapendwa mliokuwa hapa stesheni Morogoro, mliojiandaa na safari ya kurudi Dar es Salaam. Kwa wale abiria
Ni tuna hamu kubwa ya usafiri huu kuendelea mpaka Dodoma kwa sababu tuna kituo kikuu Kilosa ambacho kwa makusudi kabisa kwetu ni kituo cha utalii, kwa sababu ukitua Kilosa unaingia Mikumi, unaingia Udzungwa moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tumedesignate ile na tuna campaign, tumeshaanza kazi na watu wa TANROADS na watu wa TARURA wa kunyoosha barabara yetu kutoka Kilosa kuingia ndani ya mbuga za Mikumi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna watu kama kwa mfano weekend hii ingekuwa iko tayari, wangekuwa wamekuja kuanzia leo mahususi Ijumaa kwa weekend hii ya mapumziko na kurudi Dar es Salaam Jumatatu au Jumanne. Kwa hiyo tuna mambo mengi tunayafikiria, lakini kwa upande wa uzalishaji pia si zaidi sana kama uzalishaji, lakini kwa sababu tuna terminal ya mizigo upande wa pili hapo. Kwa hiyo sisi tunaiona hii kama sehemu ambayo wafanyabiashara watakuja, hawana haja ya kuingia Dar es Salaam na mizigo yao, wanakuja wanaiweka hapo, treni ya mizigo itaondoka na mizigo, na hawa wanaondoka na treni za abiria wanaondoka kwa muda wa saa 1:30, masaa 2 huko Dar es Salaam, mzigo wako umekufuata nyuma kwa utaratibu unaoeleweka, ukitaka uende mpaka bandarini. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo, jambo kubwa ambalo na waziri amelisema ni kwamba treni hili sio tu imekuja na mifumo ya kisasa ya usafirishaji, lakini mimi naona kwamba itakuja pia na mifumo ya kisasa ya watu kufanya kazi zao.
Kwamba tumeanza rasmi leo safari. Kuna ofa ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais, nafikiri mmemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba wasafiri wetu wa asubuhi kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa na kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, na najua kuna baadhi walishakata tiketi. Kuna utaratibu wake, ndio maana wanaambiwa wakae na zile tiketi watakuwa refunded. Lakini ni katika sehemu ya furaha kwa sababu ni jambo ambalo ni jambo kubwa katika taifa letu. Jumla ya abiria kunaweza kufikia kwenye 700. Yeah. 600 na kuelekea 700.
Ni maana ya treni hii? Moja, hii ni kwa mara kwanza tunaanza safari zetu. Tulikuwa na treni yetu ya Tazara kilomita 1860 kutoka Dar es Salaam mpaka Kapiri Mposhi. Hii ndio kwa mara ya kwanza tunaanza kujenga treni ya kisasa. Na kwa Afrika hii ndiyo nchi pekee ambayo inajenga treni ndefu, reli ndefu zaidi ya kisasa. Duniani tumeshuhudia mataifa kama China wana takribani kilomita 40,000. Wenzetu wa Hispania wana takriban 3,900. Wenzetu wa Japani wana kama 3,700 na Ufaransa wana 2,700. Baada ya hapo nchi inayofuatia ya tano ni Tanzania. Kwa Afrika ndiyo nchi pekee inajenga reli ndefu na ya bei nafuu na ya kisasa. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Inafungua kwanza uchumi kati ya nchi yetu na nchi ambazo tunapakana nazo. Kongo, wabunge mara kadhaa wamesema Tanzania ni nchi ya saba katika kufanya biashara na nchi ya Kongo. Rais Samia amekuja na mwarobaini. Hii itakwenda mpaka Kigoma, tutaunganisha na Kalemie pale, tunajenga meli na kuunganisha na Kalemie ili tuifikie Kongo. Lakini pia itaunganisha na nchi zingine kama Burundi kupitia Uvinza kwenda Msongati. Lakini pia itaunganisha na nchi zingine kama kina Zambia, Uganda, Sudani na nchi zingine nyingi. Maana yake ni nini? Kwanza tunakwenda kuimarisha uchumi wetu kama taifa. Mbili, tunaendelea kusaidia nchi za majirani zetu kuwapunguzia gharama za
Cha lugha cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo, tunatoa kozi hizi za kompyuta kwa gharama nafuu, na tena kozi hizi zinafundishwa kwa vitendo. Kwa hiyo mtu anapojiunga anafundishwa sio kidarasa, lakini anafundishwa Yeye mwenyewe kwenye kompyuta yake na kwa vitendo, na kwa hiyo masomo yanakuwa ni rahisi na kwa muda mfupi mtu anaweza kayamudu vizuri. Kwa mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha wote, kuwaomba wazazi walete watoto wao, vijana wao waje wafanye kozi ya lugha ya Kiingereza, English course, lakini wajifunze, wafanye pia kozi ya kompyuta ambayo pia itawasaidia, na pia wanaweza kuchagua hata kusoma lugha nyingine nyingi ambazo tunafundisha na pia vitu vingine vingi tunavyofundisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema ninawakaribisheni sana, karibu ISIL, kituo cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo. Tupo hapa Isamilo karibu na jengo la maji au Maji House, si mbali pia kutoka Medical Research, tuko hapo katikati, na tuko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 1 usiku. Kwa hiyo ni kukaribisheni nyote, karibuni sana, na mnaweza pia mkawasiliana na sisi kwa 0754664933 au 0784664933. Karibuni sana.